Wakati star wa hip hop duniani P. Diddy Sean Combs akipambania kesi yake katika jela moja, mkongwe katika tasnia hiyo Suge Knight aliyekuwa mmiliki wa Death Row Records ameibuka na hili: Diddy hayuko salama jela. Suge Knight anamwonya Diddy bora atazame mgongo wake kwenye mkebe kwa sababu wafungwa wengine wanapanga njama dhidi yake. Mtendaji huyo wa zamani wa Death Row Records alizungumza na Cuomo wa News National kutoka gerezani kuhusu mpinzani wake wa muda mrefu, akisema Diddy ana shabaha mgongoni mwake. Suge anasema jela na jela ni mazingira hatarishi kwa mtu yeyote, maarufu na hata asiyekuwa na umaarufu. Kuna wafungwa humo ambao wanataka kumdhuru Diddy ili kujipatia jina au kujithibitisha. Kama tulivyokuambia, Diddy alikuwa kwenye lindo la kujiua, hatua ya kawaida kwa wafungwa wapya wenye hadhi ya juu, lakini wakili wake alisema muda wote Diddy hajiui. Tunaambiwa hayuko tena kwenye lindo la kujiua. Bado Suge anafikiria kuwa macho ya ziada yanaweza yasitoshe kumweka salama Diddy, lakini anasema Diddy anajua alichojisajili. Suge ni mtaalamu wa suala hili. Jamaa amekuwa akiingia na kutoka gerezani na jela nyingi katika miongo mitatu iliyopita. Kwa sasa anatumikia kifungo cha miaka 28 kwa kuua bila kukusudia katika gereza la jimbo la California. Kwa hivyo onyo lake lina uzito. Sakata lingine ni uvumi ulioibuka mtandaoni hivi karibuni baada ya Diddy kukamatwa. Baadhi ya watu wamekwenda mbali zaidi wakiibua matukio mbalimbali yanayomhusisha, huku wengine wakidiriki kusema alishiriki katika ishu nzima kuondoa uhai wa mkewe, kitendo ambacho kimewaibua watoto wake wamechoshwa na nadharia ya kula njama na uvumi mtandaoni unaodai kuwa baba yao alikuwa na uhusiano wote na kifo cha mama yao. Wana Queen na Christian na binti mapacha Jessica D. Lila walichukua hatua ya ajabu kushughulikia kile wanachokiita uvumi mbaya na wa uongo kuhusu uhusiano wa wazazi wao. Katika taarifa yao pamoja, wanasema imekuwa vigumu kupatanisha jinsi mama yao Kim alivyochukuliwa kutoka kwao hivi karibuni, lakini wanakanusha haraka nadharia zisizo na msingi au zisizothibitishwa kwamba Diddy alihusika katika kifo chake. Akiandika sababu ya kifo chake kwa muda mrefu, hakukuwa na mchezo mchafu. Kumbuka Kim alikufa ghafla mnamo mwaka 2018 na uchunguzi wa maiti ulionyesha sababu ya kifo chake kuwa ni nimonia. Hata hivyo, baada ya Diddy kukamatwa na kufunguliwa mashtaka hivi karibuni, baadhi ya watu, mashabiki na hata baba mzazi wa Quincy aliyetengana Al B. Sure wametaka uchunguzi wa kifo cha Kim kufunguliwa upya. Watoto hao wanaongeza, tuna huzuni kubwa kwamba ulimwengu umefanya tamasha la tukio la kusikitisha zaidi katika maisha yetu. Mbali na kuomba faragha, watoto hawataki nadharia za njama za kutisha kubomoa urithi wa mama yao, huku wakiendelea kukabiliana na upotezaji wake kila siku. Lakini TMZ ilitoboa hadithi hiyo. Watoto wote wa Diddy wanabaki kumuunga mkono akiwa amekaa gerezani akisubiri kesi yake ya shirikisho. Mbali na watoto wanne wa Kim, Diddy pia ana Justin na mtoto Upendo na wanawake wengine wawili. Ingawa Quincy sio mtoto wake wa kumzaa, Diddy alimchukua tu. Wakati akiingizwa katika maabusu, baadhi ya maabusu katika jela hiyo walimkaribisha wakasema, Diddy karibu MDC Brooklyn, mbali na Star Island. Baada ya hakimu anasikiliza kesi yake kuamuru azuiliwe bila kupewa dhamana tangu alipokamatwa. MDC Brooklyn imekuwa makao ya muda ya wafungwa kadhaa maarufu katika miaka ya hivi karibuni, wakiwemo R. Kelly, Fetty Wap, Michael Cohen, Alison. Sasa ni zamu ya Diddy ambaye anatulia katika mazingira yake hayo mapya kutoka katika life ya kifahari huko Miami na Los Angeles. Kupitia kesi hiyo ambayo imeendelea kuibua mambo mapya kila siku, Baadhi ya wadau wa P Diddy na burudani kwa ujumla wanajiuliza kwamba huo unaweza ukawa mwisho wa star huyo kwenye muziki. Tuliona kwa kina DMX ambaye sasa ni marehemu, Mystikal, R. Kelly na wengine wengi ambao baada ya kupitia misukosuko ya kesi na kwenda jela walipoteza mwelekeo kwenye ramani ya muziki.